Katika mkoa wetu tuna utekelezaji wa miradi mbalimbali. Kuna miradi ya ushauri na kuna miradi ya ujenzi. Katika miradi ya ujenzi, huu ni mmojawapo mnaoona nyuma hapa, ni mradi tulioutekeleza sasa uko kwenye muda wa matazamio, ni mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Na pia tunatekeleza mradi wa ushauri chuo cha ADEM Iwambi campus ya Mbeya, ambao hichi chuo pia kiko Bagamoyo, lakini hapa kunatengenezwa kampasi yake ADEM. Kwa hivyo itasaidia watu wa Mbeya kuweza kupata elimu ile ambayo inatolewa kule. Pia tunasimamia mradi wa ushauri, mradi wa ujenzi wa chuo cha TIA, nao ni campus ya Mbeya, ujengo wa lecture hall, ofisi, maktaba na library ambayo tunaendelea nao katika hatua saizi za ujenzi. Pia katika miradi mingine tuna mradi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Mbeya. Tunajenga ni jengo la surgical ward ambalo sasa linaendelea, liko kwenye hatua za mwisho. Na miradi mingine ni ujenzi wa ICOT, ITTI iko Tukuyu ambao nao ni uko katika hatua za finishing. Kwa kifupi, na miradi mingine tunashirikiana na TBA makao makuu ni mradi wa Kasumulo ambao pia kuna wataalamu wetu pia wanahusika, ambao sasa nao upo kwenye hatua za mwisho mwisho unaendelea pia. Pamoja na tuko mkoa wa Mbeya tunashirikiana kama kanda na tunafanya miradi katika kanda yetu. Kwa mfano tuna miradi ya Songwe, tunasimamia miradi ya Dedi Momba ambao tunashirikiana nao kwa ukaribu, mradi wa Rukwa tunasimamiana nao, mradi wa Namanyere, mradi wa DC Namanyere ambao uko katika hatua sasa za ukamilishaji.